Watiania wa kugombea nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasema usaili wa chama hicho si wa masihara. Usaili wa watiania jana ulianza 6 mchana, hata hivyo hadi saa 10 jioni ni kanda moja tu ya Magharibi ambayo ilikuwa imefanyiwa usaili. Baadhi ya wagombea ambao walifanyiwa usaili walisema maswali wanayoulizwa ndani na wajumbe wa kikao hicho ni magumu. Baadhi ya maswali walioulizwa ni namna walivyotumikia chama, mipango na mikakati yao ya kukiletea ushindi katika chaguzi zijazo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya chama hicho, usaili unatarajiwa kukamilika hii leo. Shughuli za usaili unaongozwa na mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, makamu wake Tundu Lissu, Said Issa Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti Zanzibari, katibu mkuu John Mnyika na manaibu wake Salum Mwalimu na Benson Kigaila. Taarifa iliyotolewa na chama hicho kabla ya kuanza kwa kikao hicho, mada zilizokuwa zimepangwa kujadiliwa ni tatu. Hii ni ikiwamo kupokea taarifa ya uchaguzi, kupokea tathmini ya maandamano ya awamu ya kwanza ya mikao na kuweka mwelekeo wa awamu ya pili ya maandamano. Nyingine ilikuwa kufanya usaili wa kuteua wagombea nafasi za uongozi katika kanda nne za Nyasa, Serengeti, Victoria na Magharibi, ambapo wanapania kujaza nafasi za wenyekiti, makamu mwenyekiti, mhazini kwenye kanda pamoja na viongozi wanaogombea kwenye mabaraza ya wazee, vijana na wanawake. Juzi kamati hiyo ilikamilisha usaili kwa watiania wa nafasi za mabaraza ya chama hicho pekee yake. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.